Kuajiri walimu TSC imeanza kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya walimu ambao wamekuwa wakigoma kwa mwezi mmoja sasa. Tume hiyo inataka walimu wanafunzi hao katika kaunti za Baringo kuelezea kwa nini hawapasi kufutwa kazi. Barua hizo zinatolewa huku walimu wa shule za msingi sekondari wakiendelea kugoma wakitaka kupewa kandarasi za kudumu.
Kutoka kaunti ya Bungoma hadi Machakos, walimu wa shule za msingi sekondari walioajiriwa kwa kandarasi wamesalia barabarani wakitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kuwapa kandarasi za kudumu. Takriban walimu wanafunzi 38,000 walipewa kandarasi ya kuwafunza watoto katika shule za msingi sekondari kwa matumaini kwamba kandarasi hizo zitabadilishwa. Ila mgomo wao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya wiki mbili sasa na ulianza hata kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili na kuathiri pakubwa masomo katika maeneo kadhaa nchini.
We've been teaching different subjects that we never even trained for, and we obeyed TSC. So we are asking TSC also to obey the court order.
They should all compensate us. Eh? No compensation, no going to school. No going to Shakahola. Number three, they should respect the court order.
Wazazi nao wakilalamika kuwa kwa muda huo wote ambao mgomo umekuwa ukiendelea, watoto walioko katika shule za umma hawajapokea mafunzo yoyote.
Mimi kama mzazi nimekasirika sana. Watoto tangu wafungue shule hawajafunzwa, wanaenda shule hakuna walimu wa JSS. Tafadhali serikali, confirm hawa walimu.
We wonder whether the government really takes care of education, because an educated nation does not make sense to us. We live by education, we need education, it is our right.
Na sasa tume ya kuajiri walimu TSC imechukua mwelekeo tofauti na kuwataka walimu kurudi darasani na pia kuelezea ni kwa nini wasifutwe kazi. Kwenye barua iliyoandikiwa walimu walioko katika kaunti ya Baringo, TSC imewapa walimu wanafunzi muda wa wiki mbili kueleza kwa nini hawakufika kazini na kwa nini kandarasi zao zisifutiliwe mbali na tume hiyo.
It is illegal. This show cause letter is illegal. It does not have any official stamp. There is no official stamp in this show cause letter. So how am I going to show cause yet it is not official?
Our president, please, kununua magari kubwa kubwa si vibaya, kurenovate houses sio vibaya, but as a country, don't we have our priorities?
We wish to ask those who are sending these things that they should stop. Let them call us for permanent letters. Let them not give us things like show cause. Why?
Wizara ya Elimu imekuwa ikisema walimu hao watapewa kandarasi hizo baada ya miaka miwili. Swala hilo lilipelekwa mahakamani ambapo mahakama ya wafanyikazi iliamua kwamba kuwapa walimu waliohitimu kandarasi za walimu wanafunzi ni ukiukaji wa haki zao. Huku mvutano kati ya walimu na serikali ikiendelea, wanafunzi watalazimika kusubiri tu huku wakiwa na imani kwamba swala hili litatatuliwa ili waweze kurudia masomo yao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.